Ingia hapo. Yes.
Karibu sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapa ni Mvomero na nipo na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mheshimiwa Judith Nguli, lakini pia vile vile na wataalamu kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi wakiongozwa na Naibu Katibu Mkuu Profesa Daniel Mushi. Mheshimiwa Rais, hapa ni katika kampeni ya Tutunzane, na mimi kabla ya yote naomba nitoe shukrani zangu nyingi sana kwako na kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kakaangu Adam Kighoma Malima na mkuu wa wilaya. Wametuunga mkono sana katika jambo hili kubwa la kutafsiri 4Rs, ambalo nia na madhumuni ni kutengeneza maridhiano, ni kutengeneza upya sekta yetu ya ufugaji, lakini pia ni kutengeneza ustahimilivu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na hapa tupo katika maonesho ya mbegu mbalimbali kwa ajili ya wafugaji. Na hii nia yetu ni kwamba wafugaji wajue ufugaji wa kisasa ni pamoja na kupanda nyasi. Shamba hili ambalo leo utaliona hapa ni shamba la mfugaji wa asili ambaye ni katika wale miongoni waliobadilika wakakubali kwamba ufugaji ni pamoja na kupanda nyasi. Wilaya Mvomero tumeifanya kuwa ni pilot area na wamepokea vizuri sana na wamekubali. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa na taadhima ni kushukuru tena kwa mara nyingine. Hii mifuko unayoiona hapa ya mbegu ni kwa mara ya kwanza serikali yako ya awamu ya 6 imefanikiwa kuingiza mbegu za malisho ya mifugo iende kuuzwa madukani. Hii haijawahi kufanyika, ndio sasa inaanza. Kama vile zitakavyouzwa mbegu za mahindi, zinavyouzwa za mpunga, sisi vijana wako tumeingiza mbegu ambazo ziko certified kabisa kisheria, zitaenda kuuzwa madukani. Ziko mbegu aina ya Rhodes ambazo ni za nyasi, ziko Lucina na ziko Bracharia, zote wataalamu kwa ufupi watakupitisha. Na hizi unazoziona kama miche ya miwa ni mbegu aina ya Juncao ambazo tunazipromote sana kwa sababu zina matokeo makubwa na mazuri sana. Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya apate kukusalimia na kusema kwa ufupi sana, na baadaye mtaalamu ndugu Bura ataeleza kwa kirefu.
Asante sana Mheshimiwa Rais, kwanza shikamoo. Kwa majina naitwa Judith Martin Nguli, ni mkuu wa wilaya ya Mvomero. Mheshimiwa Rais, naomba nikupatie taarifa fupi ya hii kampeni ya Tutunzane Mvomero 23-28. Mheshimiwa Rais, kama unavyoliona jina linavyosema Tutunzane Mvomero, najua jana umelisema vizuri tu. Wakulima, lengo letu, kauli mbiu yetu ni mkulima amtunze mfugaji na mfugaji amtunze mkulima na mfugaji na mkulima wayatunze mazingira. Inalenga mambo matatu. Lakini kubwa ni kutekeleza maelekezo yako Mheshimiwa Rais ambayo umekuwa ukiyatoa nchi nzima pale unapokumbana na maeneo yenye migogoro ya wakulima na wafugaji. Ulikuwa unatoa maelekezo tuone namna bora ya kuwezesha kudhibiti migogoro ya wakulima na wafugaji. Mheshimiwa Rais, mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe tumepiga hatua kubwa kama wilaya. Kwanza tumemlenga mfugaji ambaye kimsingi tumemhamasisha aweze kupanda malisho, lakini pia aweze kumiliki, kwanza amiliki ardhi, alafu apande malisho na achimbe visima au virambo kwenye shamba hilo hilo la kwake kama utakavyoonyeshwa. Lakini kwa nini tuliamua? Ni kwa sababu ya kupokea malalamiko sana kutoka kwa wakulima namna wanavyoingiza mifugo kwenye mashamba. Tukaona tutafute chakula ili na wao wasiweze kuathiri wakulima. Lakini pili ni kwa upande wa wakulima. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa kuelekea Kilosa kuna eneo la Mikumi tunapakana nalo ambalo wakulima wamekuwa wakikuwa na migongano sana ya tembo. Sasa wamekuwa mazao yao yakiliwa kwa sababu wanapanda mazao ambayo tembo anayapenda. Kwa hiyo sisi tukashirikiana na watu wa TANAPA, mimi na kamati ya usalama na wataalamu wa halmashauri, tukashirikiana na TANAPA na TAWA, wakatupa elimu kwamba tembo kuna mazao hayapendi kama ufuta.
Kwa hiyo tukaona ili kuondoa hiyo migongano, lakini pia tumekuwa tukipokea lawama kama serikali kwa sababu tembo ni nyara ya serikali, Mheshimiwa Rais. Lakini hata wewe umekuwa ukilipa fedha nyingi kupitia maliasili kulipa kifuta jasho. Kwa hiyo tukaweza tukahamasisha ufuta maeneo yale ili tembo asiweze kuathiri wakulima na kusumbua uchumi wao. Haendi, Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa taarifa ambazo za kitaalamu zinaonyesha, na hata wenyewe wameona hilo hapa Lubungo. Mheshimiwa Rais, baada ya hapo tukaona kwamba sasa tuhamasishe mazingira ambayo umekuwa pia ukihamasisha kwamba tulinde mazingira, kwamba hizi shughuli mbili zinaharibu mazingira. Kwa hiyo ndio maana ya hiyo kampeni. Lakini mpaka sasa ni wakulima na wafugaji 1445 wako kwenye kampeni hii, lakini wafugaji 379 wao wako ni 379, lakini wakulima ni 1066 na kufanya 1445. Lakini hapa tulipo tuna mashamba kama haya. Kwa sasa tumehamasisha mashamba katika wale 379 tumepanda mashamba 42. Na hii tumepata kwa sababu ya changamoto ya mbegu, lakini Mheshimiwa Waziri amewekeza, ametumia nguvu kubwa kutuwezesha kwa hayo mashamba yote 42, ambapo mwisho wa siku sasa wizara ikabidi tusaidie kwa sababu hatukuwa na sehemu ya kupata mbegu ya wao kununua, licha walikuwa na uwezo wa kununua. Lakini vile vile katika mashamba yale ya wakulima 1066 tumefanikiwa kupanda mashamba 743 ufuta, ambapo Wizara ya Kilimo Mheshimiwa Bashe ametusaidia na yeye kutugea mbegu za ufuta. Lakini kampeni hii tuliona tuwape bure mbegu kama kuhamasisha, kwa sababu tulikuwa tunawatoa kwenye maisha yao walioyazoea kuleta kwenye maisha mengine ambayo sisi tunayataka waishi. Kwa hiyo tuliwahamasisha ili waone asali ili waweze kwenda. Na sasa Mheshimiwa Rais wamehamasika sana. Lakini kingine ambacho tumekifanya ni kuandaa mpango kazi, Mheshimiwa Rais, ambao tunaomba ikikupendeza ukauzindue ili kuifanya programu iwe endelevu na isiishie hapa. Ni mpango kazi wa miaka 5 namna utakavyoenda kutekeleza kampeni. Mheshimiwa Rais, katika hilo tunakuomba uwe balozi wetu ili kampeni iende kusambaa nchi nzima na wafugaji waweze wakatulie. Lakini katika hili tumebahatika kupata visima, kama unavyoona tunahamasisha pia wachimbe visima. Tumepata visima vinne na wenyewe wamechimba visima viwili. Kwa hiyo tuna visima 6. Utaona hapo wadau Sati ametusaidia kuchimba kule Lubungo visima 3, Dakawa kimoja. Lakini huyu wa mfugaji wa hapa amechimba mwenyewe, yani amejiwezesha mwenyewe na familia yake. Mheshimiwa Rais, nikuombe, kwa kuwa kampeni hii ni changa lakini ina malengo mazuri ya kutuliza wakulima na wafugaji, na naamini sisi kama wilaya tukipewa kipaumbele na kuwezeshwa, kwa sababu wako tayari, wana fedha, wanaweza wakafanya wenyewe, lakini changamoto ni ruzuku ya mbegu, hasa hii ya Rhodes. Tumekuwa tukipata changamoto kubwa, hata tulivyohamasisha yale mashamba, anatamani kununua lakini hawezi, hajui pa kuyapata ndani ya Mvomero. Lakini bahati nzuri Mheshimiwa Waziri ndio akatuwezesha kwenye hili. Tunaishukuru Wizara ya Mifugo, lakini tunashukuru pia Wizara ya Mazingira na wizara 6. Hii kampeni Mheshimiwa Rais inaenda kwenye wizara 6. Wizara Mazingira, Mifugo, Kilimo, Ardhi, Maji, pamoja na Maliasili, wote wanaenda kwenye hili eneo. Lakini ombi letu ni mbegu kupatikana kwa urahisi kwa njia ya ruzuku ili wanunue. Lakini ombi la pili ni kuboresha miundombinu. Hapa tumesema tumetumia resources zao wenyewe, shamba lake tunamwezesha anapima. Na katika wale 1445 ni 702 wamepima tayari, wameshapima na Wizara ya Ardhi imesaidia hili. Lakini tukuombe wale ambao hawana mashamba, halmashauri inayo lunch ndogo ndogo 50 ambazo hazina miundombinu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuwezeshwe kule ili wale wasio na mashamba waweze hata kutozwa gharama ya kulipia ili waweze kwenda kulisha huko. Tuepuke sasa tukimkuta barabarani analisha, basi huyo Mheshimiwa Rais atakuwa anafanya makusudi kwa sababu miundombinu yote tumemwekea. Lakini la mwisho Mheshimiwa Rais, ni kushukuru sana. Ni kushukuru juu ya uwezo wetu, inaenda na wizara hizo 6. Kwa hiyo uwepo wako kwetu wilaya Mvomero leo, wakulima hawa wana wafugaji wanakwenda kupata suluhu ya changamoto yao, maana yake tutasema neno na sie nafsi zetu zitapona, Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema haya, nishukuru na wizara zote na taasisi zote zilizotuongoza. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Rais, lakini pale nina orodha ya hicho kitabu cha watu 1445 ambao utawakuta uwanjani. Naomba nirudishe mic kwa Mheshimiwa Waziri ili aweze kumpa mtaalamu akueleze namna tulivyoandaa hilo shamba. Asante.
Asante sana. Shikamoo Mheshimiwa Rais. Karibu. Mheshimiwa Rais, ninaomba nikupitishe namna ambavyo tumejipanga kufanikisha kampeni hii. Mheshimiwa Rais, kampeni hii inaanza kwa mfugaji ambaye ameshapatiwa eneo la shamba kwa kulilima shamba lake, kupanda zile mbegu za malisho ambazo ni hizo hapo. Baada ya hapo atalitunza shamba lake na malisho yataonekana kama unavyoyaona kwenye picha hapa na hii hapa. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, mfugaji atayavuna yale malisho na kuyafunga kwenye marobota kama haya na kwa ajili ya kuyatumia kwa kipindi ambacho majani hakuna. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, pia wafugaji ambao wameshapanda tumewahamasisha kuweka mifumo ya umwagiliaji ili malisho hayo yaweze kuzalishwa kipindi chote cha mwaka. Kama unavyoona hapa, malisho haya yatakuwa yanamwagiliwa. Mheshimiwa Rais, mbegu hizi za malisho kama alivyosema Mheshimiwa Waziri tayari zimeshaingia kwenye maduka, zitakuwa zinauzwa, zimepata ithibati. Kwa hivyo wafugaji watapata nafasi ya kununua mbegu hizi kutoka kwenye maduka. Mheshimiwa Rais, hizi ni mbegu za majani aina ya mikundekunde ambayo ni muhimu kwa ajili ya lishe ya mifugo, kwa ajili ya kupatia protini. Mifugo inahitaji protini. Lakini pia Mheshimiwa, hizi hapa ni aina ya mikunde zinapatia protini wanyama. Na hapa Mheshimiwa Rais tuna miti malisho. Kuna miti malisho ambayo majani yake pia yanaliwa na mifugo kwa ajili ya kuipa protini, madini.
Na hiyo tunawashukuru sana TFS kusaidia sana kutupatia hii miti
Sawa. Mheshimiwa Rais, hii ni junkao, lakini ni jani ambalo linajulikana kama nepia huku kwetu au majani tembo. Limeboreshwa, linazalisha kwa ekari moja takriban tani 40. Kwa hivyo utaona mifugo mingi inaweza kupata chakula kwenye eneo dogo, na hii itasaidia wafugaji kutoka eneo moja hadi jingine kutafuta malisho kwa sababu ya yes.
Ya Kichina.
Mheshimiwa Rais, haya ni majani ambayo tayari tumeshayapack. Kwa hivyo Mheshimiwa, wafugaji wanaweza kuyapata kwenye maduka, anabeba. Haya unahitaji kilo 7 ili kupanda shamba ekari moja. Yanaitwa Rhodes. Mheshimiwa Rais, hapa tunazo, haya ni majani aina ya junkao, tumeyapack tayari kwa ajili ya kuyapeleka kwa ajili ya kwa wafugaji. Lakini hii ni
Kilo moja unapanda
hapa unahitaji kilo 400 ili upande ekari moja.
okay, eka moja.
Mheshimiwa Rais, tunapaki majani kwa kama silage. Haya tunayahifadhi yakiwa mabichi, tunayavundika na tunahifadhi kwa, yanaweza kukaa hata miaka 3.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna hii unaweza ukahifadhi malisho yako yakiwa na ubora na lishe nzuri kwa muda mrefu.
Na hifadhi yake ni hivyo hivyo tu, plastiki na kigunia nje.
Plastic. Hii ni aina mojawapo tu rahisi, lakini tunahifadhi kwenye mashimo makubwa.
Ah, okay.
Yes, kwa kiasi kikubwa.
kama yanavundikwa kwa ajili ya
Yeah.
Yanavundika.
kufanya fermentation. Na Mheshimiwa Rais, katika chakula ng'ombe anapenda sana ni haya majani yakiwa katika hali hii.
Sawa.
Na kama anataka maziwa, hasa hususan ng'ombe wa maziwa, tunatumia sana njia hii. Yes.
Mheshimiwa Rais, hizi ni mbegu ambazo tayari tumeshaziwasilisha eneo hili kwa ajili ya kuwapatia wafugaji ili wakapande kwenye mashamba yao wale ambao tayari wameshapatiwa ardhi. Asante Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa na taadhima, hapa tuna matukio mawili ambayo tungependa utupe baraka zako. Moja katika matukio hayo, hizi mbegu ni kwa ajili ya wafugaji. Tumekubaliana kwamba serikali kupitia mashamba yake hatutakuwa na uwezo wa kusema tuzalishe tueneze kote nchini. Uamuzi wetu ni kwamba wako wafugaji wa kimkakati wakubwa watakaofanya katika yale mashamba, kisha wao waweze kuwapatia wafugaji wengine. Hapa Mvomero tunaye ndugu Kaleita ambaye ni mwenyeji wetu hapa, tutampa kilo za haya majani. Tunaye ndugu Maloloi. Ndugu Maloloi naye ni aina ya wafugaji wa asili waliobadilika. Huyu alikuta mifugo mingi sana kwa baba yake, akaiuza na akaamua kufanya Ranchi ya ufugaji wa kisasa yuko hapa Mvomero.
Oh.
Tunaye mzee Shamba Kubwa, naye ni mfugaji wa mfano kabisa, ni mfugaji wa asili lakini ameshapiga hatua kubwa sana. Na tunaye ndugu Mwarabu. Hawa tumekubaliana wawe machampion watakaosaidiana na serikali kuzalisha hizi mbegu na kisha kuweza kuzitawanya kwa wafugaji wengine, kwa kuwa jamii kubwa ya wafugaji sasa imekubali na kuridhia juu ya mfumo huu wa upandaji wa malisho kwa ajili ya kipindi cha kiangazi. Lakini tukio lingine, Mheshimiwa Rais, huyu kijana Kaleita ambaye ni mfano katika wafugaji bora, unaweza ukaona hizi ng'ombe aina ya Sahiwal amenunua yeye mwenyewe kwa pesa zake baada ya kubadilisha aina ya mifugo aliyokuwa nayo, na kwa hivyo anataka kudemonstrate, na baadaye anayo zawadi ambayo angetamani akupatie Mheshimiwa Rais. Kwa heshima kubwa na taadhima, ningeomba tuanze zoezi hili la kukabidhi wale wafugaji wachache kwa ajili ya kuweza kupata kuwa mabalozi wetu wa hizi mbegu, na tungetamani kazi hii Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa uifanye wewe mwenyewe ili kuonesha mfano bora wa ufugaji wa kisasa. Kwa hivyo ninaomba nimwite ndugu Kaleita, Heri Kaleita, na ndugu Shamba Kubwa ajiandae awe karibu, lakini pia ndugu Mwarabu asogee karibu, na ndugu Maloloi, na mwisho kabisa mwenyekiti wa wafugaji Tanzania ndugu Mrida.
Njoo.
Ndugu Mrida naye awe karibu.
Kamera. Watu kule waone tunavyokabidhi.
Yes.
Kwa hiyo tunafanyaje? Nampa mtoto mmoja.
Unamkabidhi ndio Mheshimiwa Rais. Naomba upokee.
Aya, basi pandeni. Mpande mpate majani ya kulishia mifugo.
Okay. Okay.
Tuache kutangatanga bure. Sawa, na kuleta magonjwa ya zamani.
Asante sana. Asante.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais, naomba pia nimkaribishe ndugu Shamba Kubwa. Huyu ni mfugaji mkubwa na wa mfano, na yeye tuweze kumkabidhi mbegu hizi. Karibu.
Shamba kubwa ekari ngapi bwana?
Na hekari 50 ambaye tayari imeshapanda 20 mwaka huu, kwa hiyo ninaendelea kupanda.
50. Okay. Aya, hongera sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba pia ndugu Mwarabu, naye ni mfugaji mkubwa wa mfano.
Mwarabu. Mimi nifikiri Mwarabu bwana.
Sogea hivi.
Hongera sana. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba pia nimkaribishe ndugu Maloloi, Maloloi Farm. Huyu ni katika wafugaji waliobadilika wakafanya mapinduzi makubwa sana ya ranch, yuko hapa Mvomero.
Aha. Ndio. Hongera sana. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, mwisho ningeomba kwa heshima kubwa nimkaribishe ndugu Mrida Mshota, mwenyekiti wa Chama cha Wafugaji Tanzania, ambaye yeye tunataka akawe balozi wetu pia kwa kufanya kazi hii, kuwaeleza wafugaji wote nchini kazi kubwa na nzuri inayofanywa na serikali ya sita unayoiongoza wewe mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais,
Na yeye namkabidhi pia.
yes, na yeye ili aweze kuwa balozi wetu.
Mwenyekiti, aya, hongera sana. Aya.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru.
Ukanisemee kwa dhati.
Asante sana. Basi tunaomba uione mifugo ya mfugaji huyu aliyebadilika ndugu Kaleita.
Usisahau zawadi, apewe certificate.
Okay.
Sasa kabila gani hii?
Kaleita
Sahihi wala?
huyo.
Sahihi wala?
Oh, sorry.
Anakwenda kucross au unakwenda kucross?
Hawa ni tayari ni aina ya Sahiwal.
Sa umesha cross?
Yaani ni pure Sahiwal.
Ah, pure Sahiwal. Okay.
Mheshimiwa
Ulikuwa na wale wa kienyeji wale wa zamani.
Nilikuwa na wale wa kienyeji wa zamani, yani unasubiria kwa muda mrefu, yani unakaa miaka 5 ndio kuja kuuza unapata pesa.
Ah.
Mfano kama yule pale, mfano yule pale Mheshimiwa Rais ana miezi 8.
Eh. Okay.
Huyu ana miezi 8, huyu ana mwaka mmoja na nusu, huyu ana miaka 3 na wengine wote wana miaka 3. Kwa hiyo mfano nikipeleka kwenye mnada wetu tu wa kawaida, yule nitapata 2,500,000.
Yule mmoja.
Lakini wale wa kienyeji wa zamani, yani ukipata hela nyingi sana labda unapata 800,000 mpaka 1,000,000. Lakini ukimwona huyu ukimuuza unapata 2,500,000.
Na bado hujawa tayari kuuza.
Bado sijawa tayari endelea kumlisha.
Unaendelea kumlisha aongeze nyama.
Kwa Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru sana kwa kuweza kutenga muda wako na kutembelea sisi wananchi wa Mvomero, na tunakushukuru sana kwa hii kampeni ya Tutunzane. Mimi kwa kweli sasa hivi Na mambo ya migogoro ya wakulima na wafugaji, na nashukuru sana kwa kutupatia mbegu. Kipekee pia ni kushukuru serikali yako kupitia Wizara ya Mifugo, na nimshukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa, nishukuru pia ofisi ya mkuu wetu wa wilaya kwa kutusaidia kwa sisi katika kutupatia mbegu na kutupa wataalamu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kufika shambani kwetu.
Aya, sasa utumie lugha ile ya nyumbani wengine wakuelewe unachokifanya. Ili wabadilike, wabadilike, wabadilike.
Baba enda supa no yeyio enda kwenya kinchukuru tenkai kijoki Enkai ashe eyawua taata rais enakop omeu orkung'u lang. Kwa hiyo maishukuru Enkai, kijoki Enkai enashe naleng. Kake
Nationale.
enkae toki are, enyorr iyiok ena yeyio, enyorr iyiok ena yeyio. Yiolo ele kujita otii atua ena kurma naa ninye naihoo. Kwa hiyo aishukuru naleng. Najo naomonu sanu ntae enkaji e Maa matawalata. Matapal ena nikipuo ake duo airrita nkiu, nji irrita nkiu nemiyiolo ewueji nilo aitaam. Nekipal mikintoki areu inkishu atua nkurman oltung'anak. Matuun torkujita payie pekintotiyie nkishu ang'.
Haya, asante.
Mheshimiwa Rais, kwa mila yetu na desturi zetu za Maasai, mgeni anapokutembelea lazima umpe zawadi. Na mimi nimeandaa zawadi ya ng'ombe kwa ajili yako Mheshimiwa Rais, kwa sababu haya ni mafanikio yako Mheshimiwa Rais.
Ndio. Asante. Na certificate kabisa. Kalaita Farm Kitoboran Haifa Female Red. Naweza nikamdetect hapa.
Huyu hapa.
Yule pale. Asante. Nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Ashinale.
Ashena, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia kuna kwa niaba ya wakulima kuna mchele kilo 100 ziko hapa.
Haya, asante. Huu kwa wakulima.
Kwa wakulima
Asante. Nifikishie shukrani zangu.
nitazifikisha. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akutunze, Mwenyezi Mungu akulinde.
Amina, amina. Na nyie pia.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante.
Asante sana mama.
Nashukuru.
Asante sana.